Kwa ujumla nimekuja kutembelea mradi wa Global Agency ambaye ni mwekezaji mzawa katika project kubwa ya kilimo cha kisasa, kilimo ambacho kina tija na kilimo ambacho kinatumia mitambo na vifaa vya kisasa, ambao wamepatiwa msaada au kwa maana ya mkopo kutoka benki yetu ya maendeleo ya kilimo Tanzania. Kwa hiyo mradi huu kwangu ni mradi muhimu kwa sababu unajumuisha mwekezaji mzawa aliyepewa uwezo na benki yetu ya Kitanzania ya maendeleo ya kilimo. Lakini kubwa zaidi ni mipango iliyopo, kwanza ya kutoa uzalishaji mkubwa wenye tija na kuongeza thamani mazao ambayo yatapatikana katika mashamba haya ambayo tumeyaona. Lakini la pili ni ushirikiano uliopo kati yake kama mwekezaji na wananchi wa vijiji jirani ambao wanazunguka eneo hili la uwekezaji, ambapo tumeona mahusiano mazuri, lakini pia maandalizi ya vifaa kwa ajili ya kushirikisha wananchi wa kawaida wafanye kilimo chenye tija. Na tatu kubwa zaidi ni uhakika wa masoko. Hapa tayari yuko katika hatua za awali za kuandaa mashamba, lakini tayari ana masoko ya kuuza bidhaa zinazopatikana kutokana kwenye mashamba haya. Lakini masoko haya sio kwa ajili yake peke yake, ni kwa ajili ya hata wananchi majirani wanaolima katika maeneo ya karibu. Sababu atalima kwa maelekezo sahihi, kilimo chenye tija, ataunganisha mazao ya wakulima na ya kwake pamoja kuyapeleka katika masoko ambayo yako tayari na wako tayari kuleta fedha za awali ya mikataba kwa ajili ya kuchukua bidhaa hizo za kilimo. Lakini tija kubwa tutaipata kama taifa, kwa sababu huyu ni mzawa, faida yote atakayoipata itabaki Tanzania, haitakwenda nje. Tofauti na wawekezaji wengine wanaokuja kuwekeza, anawekeza anaweza akatoa gharama za uzalishaji, lakini faida kubwa anayoipata itakwenda katika nchi ambako wao wanatoka. Lakini huyu ni mzawa Mtanzania, kwa hiyo faida kubwa itabaki hapa kwa ajili ya kupanua kilimo zaidi na miradi mingine ya maendeleo. Wito wangu kwa Wanakagera wenzangu, fursa zipo mkoani Kagera, na hasa fursa za kilimo chenye tija na watu wa kutoa mfano wapo. Kwa rai yangu hasa kwa vijana, tuache kukaa vijiweni, tujitume, tushirikiane na viongozi wetu wa serikali ili waweze kupata msaada unaohitajika kwa kufanya kilimo chenye tija. Kuwa na vikundi vya vijana ni rahisi kuwaunganisha na kuwatafutia fursa za kufanya kilimo kwenye maeneo ambayo yameshatengwa kwa ajili ya kufanya kilimo chenye tija na kupata msaada unaohitajika. Kama tulivyoona hapa, viko vifaa kazi, matrekta, planters ambazo zikasaidia kazi za vijana ili waweze kufanya kilimo chenye tija.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kunitembelea siku ya leo, na especially ahadi ya kunisaidia umeme ambao nilikuwa nategemea kwamba labda ningechukua muda mrefu kupata, lakini ameniahidi mpaka Jumatatu watu watakuja kwangu hapa kunisaidia. Naendelea kuishukuru serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa msaada ambao anaendelea kutupa mpaka sasa. Kwa kweli tunashukuru sana mpaka sasa hivi, sababu tulikuwa zimeziba maji yote tukayaondoa, ndio maana mnaona hiyo dry land ambayo sasa tunaitumia kwa kuzalisha mazao matatu. Zao la kwanza ambalo tumeanza nalo kwenye trial ni sunflower ambazo tuna gunia 960 hapo ndani as a trial. Tumejaribu kuangalia zao la mahindi kama commercial. Tulikuwa tumepanda eka kidogo ambazo tumekuta gunia 810 ziko ndani hapo kama stock. Alafu then tumejaribu mpunga mweupe ambao wanatumia kutengeneza mabia na vyakula vya watoto kwa ajili ya lishe. Na tuna karibu magunia 165. Yote ilikuwa ni trial. Commercial tunaanza mwaka huu, ambao tunategemea kupanda eka zaidi ya 3,000. Tayari tuna order ya karibu tani 8,000 mpaka 30,000 kutoka Rwanda.